Biblia kwa njia ya sauti. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kimeandaliwa kwa gharama kubwa na pia ni kwa ajili ya kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo application hii haina matangazo, free from ads, haina advertisement zozote. Una download kitabu chako, ukiingia vitabu vilivyopo ndani ya Biblia, unashusha audio yako kwa njia ya sauti, unasikiliza maandiko ya neno la Mungu. Nitakuonyesha haraka haraka feature mbalimbali ambazo zipo kwenye hichi kitabu. Lugha zinazopatikana humu ni lugha zaidi ya 9 ikiwemo Kiswahili. Kitabu kimojawapo, kitabu cha Danieli ambacho nimekidownload audio yake. Nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukasikiliza, haikusumbui kuscroll kwamba unataka kuendana pamoja na sauti. Ukiplay tu yenyewe inasoma na inakuonyesha sehemu ambapo inasoma.
Kitabu cha Danieli.
Yenyewe inasoma na pia inakuonyesha sehemu ambayo inasoma bila shida kabisa.
Mlango wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda.
Linki ipo chini ya video hii, ukiingia hapo utaona linki. Pia kama utaweza kuenda moja kwa moja kwenye Play Store, nenda na tafuta Wordproject Biblia kwa lugha zaidi ya 9. Pia inatoa sauti, unaweza ukadownload sauti Biblia kwa njia ya sauti ukasikiliza. Ubarikiwe mtu wa Mungu na asante.